Manchester United. Sasa hapajaharibika neno. Tuanze na mashindano haya yaliyong'oa nanga hapa nchini, mashindano ya Billie Jean King Cup, mashindano ya tenis ambayo kipusa yule Angela Okutoyi anaongoza Kenya katika mashindano hayo yaliyong'oa nanga hapa nchini hii leo. Mashindano hayo yamevutia nchi tisa. Nilikuwa naelezwa na wanahabari wenzangu Ivy na Davis talanta chipuka, talanta jiunga nasi hapa katika dawati la michezo, wana matumaini sana na timu hii ya Kenya, licha ya kwamba nchi zilizoingia hapa nchini kushiriki katika mashindano haya ni nchi zina ubora wake, zimestawi, lakini wanasema kwamba mcheza kwao hutuzwa na hutunzwa. Asubuhi mwanahabari mwenzangu Jeff Mogire kunradhi, alirauka katika mashindano haya Billie Jean King Cup na anafungua jamvi la makala Zilizala Viwanjani hii leo.
Hatimaye kombe la Billie Jean King Cup limeanza tayari hapa Nairobi, ambapo timu mbalimbali kutoka mataifa 12 zinashiriki na zinang'ang'ania kufuzu mashindano ama kundi la pili la mashindano ya tenisi duniani. Manake Kenya ni mmoja kati ya mataifa ambayo yanapigania nafasi hii. Tayari wachezaji wa Kenya washaingia uwanjani, washacheza, lakini awali kulikuwa na sherehe ya ufunguzi ambayo ilikuwa inaendelea hapa. Kulikuwa na mbwembwe kidogo, wakati ambapo tunashuhudia kwa mara nyingine baada ya miaka 28 kombe hili ama kipute hiki kirejea hapa nchini Kenya. Lakini kwa sasa ni kwamba awali mechi ya kwanza ilikuwa ni kati ya mchezaji Alicia Owegi na raia wa Morocco, lakini Kenya ilipoteza mechi ya kwanza, lakini mechi ya pili iliashiria kwamba mambo ni mazuri. Angela Okutoyi alihakikisha kwamba ameishindia Kenya mechi yake ya pili akimtandika raia wa Morocco seti 2 bila jibu, Alami Malak, na kuhakikisha kwamba anapea nafasi Kenya kufuzu kundi la pili iwapo itashinda mechi yao inayosalia ya wachezaji wawili kila upande. Lakini hata hivyo tulizungumza na Angela kuhusu ushindi wake na kutuambia kwamba amefurahia sana mashabiki wa Kenya kujitokeza na kumshabikia yeye na kuhakikisha kwamba angalau inampa motisha kufanya vyema uwanjani.
This match means a lot to me because I played the best in Africa. She's number 2 in the juniors in the world, like in Africa. So it felt great to play her again because I played her, I believe, last year, but one in semis of AJC and I won. So playing her today again, I was a bit nervous because she's played more tournaments than me. So I just came out there to play my tennis and give everything I can for my team, family, my fans, and everyone watching. So I would say this feeling is nice, and I'm going to bring this feeling also to the doubles. It's a tie match now, so winner of the doubles wins, so we're going to take it, yeah. To my fans and everyone who's been cheering for me, I just want to say thank you for your continuous support, and I'm happy that you're supporting me and Team Kenya also, and let's not lose hope. Yeah.
Mechi ya kwanza ilikuwa ni kati ya Alicia Owegi na raia wa Morocco vile vile, na kwa hivyo ni kwamba mechi hiyo iliisha Mkenya Alicia Owegi akipoteza seti 2 bila jibu. Lakini hata hivyo Alicia alizungumzia mechi yake na akasema kwamba ilikuwa ni funzo, ndio ilikuwa na pressure, lakini ilikuwa ni funzo kwamba mechi ijayo atakuwa anajiandaa vyema ili kushiriki.
Yeah, I was saying it was an enjoyable first match, not the outcome I wanted, but I knew that we were playing a tough team, probably one of the toughest teams in the tournament. So in my mind, I was ready. I was ready for a battle, and I think for most of the match, I was able to push my opponent. She's also a well-experienced player, but I think that I was able to give her a run for her money a bit. But I think it wasn't a bad start for me. I think that tactically and technically what I wanted to work on in my game, I was trying to go for it. And as the matches progress, I think I'm going to be able to do better. And I'm confident that the rest of the matches are going to take care of themselves.
I was still getting used to the courts and to the altitude. So yeah, and second set it went well for me because I was more confident. But first set I was still managing it. Yeah. It's a really good feeling because we are now ahead on scoring. And also I hope that my friend is going to win her match now. Well, actually, we're here to represent our country, so we would love to win the Billie Jean King Cup. Yeah.
Awali kwenye sherehe ya ufunguzi ni kwamba Waziri Ababu Namwamba ameahidi kwamba lile shamba ambalo lilipeana kwa ajili ya ujenzi wa viwanja vya tenisi huko Kasarani Nairobi ni kwamba utaanza rasmi hivi karibuni. Waziri Namwamba anazungumza wakati ambapo miaka na miaka imepita tangu shamba hilo kupeanwa na serikali kwa shirikisho la tenisi nchini Kenya kuhakikisha kwamba ujenzi unaanza unafanyika, lakini haikufanikiwa katika serikali iliyopita. Lakini serikali hii wanasema kwamba wana imani kwamba mambo yatakuwa mazuri na wataanza ukarabati huo ili kuwapiga jeki wachezaji wa hapa nchini Kenya wa tenisi na kuimarisha viungo vyao pamoja na kulea vipaji.
We are glad to be a partner and to support this. We've just availed 22.3 million shillings to support this tournament. And we've just confirmed that we are now making available 10 acres of land to the federation so that we can develop tennis facilities. And because we are turning the Kasarani ecosystem into an academy ecosystem, it will be great to have tennis developed there. On Friday, the president launched the rallying school with the 3 rallying cars, rallying happening there, rugby happening there, football happening there. Just turn it into a whole complete ecosystem for developing and growing talent. That is what the Kenya Academy of Sports was meant to be. And Talanta Hela is now getting all that into action.
Serikali ina mpango wa kuhakikisha kwamba wachezaji wote wanafadhiliwa wanapowakilisha taifa, wachezaji wote wanapata kile wanachohitaji kuhakikisha kwamba wanawakilisha taifa vilivyo, wanafanya mazoezi yao kikamilifu, wanafadhiliwa na mwisho wa siku ni kwamba matokeo yatakuwa mazuri.
We have demonstrated that we are doing things differently. We are paying attention to detail. We are paying attention to player welfare. We are paying attention to facilities. We are paying attention to work within federations. We are paying attention to partnerships, government, corporate partnership. So we are paying attention to that whole ecosystem because we believe sports and the creative industry must pay and pay well. And for that to happen, we must run this ecosystem better.
Matokeo ya wachezaji wawili kwa wawili kila upande yataamua iwapo Kenya itapiga hatua baada ya kupoteza mechi ya kwanza na kushinda mechi ya pili. Sasa Wakenya Angela Okutoyi na mwenzake ambao wapo kwenye mechi ya wachezaji wawili kila upande wanashiriki mechi hiyo wakiwa na matumaini kwamba wataishindia Kenya mechi hiyo angalau kuendeleza ndoto na kuendelea kuhakikisha kwamba Kenya inaendelea kutamba na kuendelea kwenye kundi lingine la mchezo huu wa tenisi. Mimi ni Jeff Mogire nikiwa hapa Nairobi.
Asante sana, ni mwanahabari mwenzangu huyo Jeff Mogire.